Hongera sana kwanza kwa kitu ambacho wewe umeamua kukifanya,
Mm.
Shukran.
kuwa na kijana wetu pale
Mm. Remi.
Ah, REMY,
Rema.
Mm.
shukran sana.
Ehe. Safari yako na Rema, Rema ulimkuta wapi?
REMY, not Rema.
Mm. Remi.
REMY anaitwa
Eh, Remi.
Eh, Rema ni yule wa Niger.
REMY, okay.
Mm.
REMY huyu ulikutana naye wapi?
Nilienda kwenye mnada Geita.
Okay.
Kabla ya kumfuata anapoishi, alinikuta kwenye live ya TikTok, mimi nikampandisha kama shabiki. Ya akachekesha sana kwenye ile live.
Oh, okay.
Yaani ni mtu ambaye ni wale sio storyteller au wale watu ambao wanajua sana freestyle.
Mm.
Kwa hiyo alivyopanda kwenye ile live yangu akawa watu wamemfurahia sana, mimi nikamtumia 30,000, ilikuwa 30. Nikamwambia, alikuwa anavyoongea na stuck, yani hana bando. Nikamwambia weka bando, kuna kile kilauta kidogo. Nikamwambia weka bando, alafu kesho tutaingia tena live.
Yeah.
Mm.
Kwa ile hela nilivyomtumia ni kama vile alipata maruani. Kachangamka kwenye ile live, watu wakafurahi. Umeona, nikamwambia mimi naleta mnada huko nitakuona.
Mm.
Kwa hiyo ile kitu akaweka kama deni.
Mm.
Huyu dada alisema akija huko ataniona.
Ataniona.
Mimi kabla kwenda Geita nikaenda Kahama. Akawa ananitafuta yeye sasa. Dada umesema unakuja, unaniambia mimi nitakuja, nikija nitakutafuta mwenyewe.
Nitakuja.
Yaani kawa yeye haamini.
Ndio.
Mm.
Kwa mimi nipo Kahama akanivamia. Hoteli nayolala, akalala nje kama siku tatu.
Mm.
Haki ya Mungu.
Mm.
Mungu na hapa, huyu hapa.
Oh.
Na ulijua au ulikuja kujua baadaye?
Nakuja kujua baadaye kwamba huyu mtu kalala nje. Kwanza alikuja pale, unajua mimi nishaambia wale watu apartment yote nikifika.
Mm.
Akija shabiki, kwa sababu mimi nafikaga na posti nilipo.
Yeah.
Mm.
Mashabiki ndi getini.
Wanakuja.
Mm.
Nikawaambia wale watu wa reception, akija mtu kuniulizia kama sijawaambia mimi namtaka huyu mtu na appointment naye,
Mwambeni sipo.
Mm.
mwambie ni sipo. Kwa akawa akiulizia Mama Chanja hayupo.
Mm.
Akawa sasa kwa sababu wale hawampi ushirikiano wale wa reception wa getini, ananimendea getini nitoke, hakufanikiwa.
Mm. Mm.
Akalala nje kama siku tatu, sijui siku nne. Yes, mimi nikatoka Kahama ndo nikaenda kumfuata Geita. Kwa alivyoniona ile siku ya kuniona tu, akanivaa mwilini akalia. Mimi naona kama vile maigizo, lakini mtu analia kinamtoka moyoni.
Mm.
Yeye hakutegemea mimi labda ningeondoka naye.
Mm. Mm.
Yeye alitaka tu kuniona, aridhike kwamba nimemuona Mama Chanja.
Mm.
Lakini nidhamu, uadilifu, usikivu, the way alikuwa na behave nikiwa naye kule Geita ikanigusa.
Ikakuingia.
Ikakugusa.
Nikasema kwa nini huyu mtoto nisiondoke naye?
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kilifanya mimi nikaondoka naye. Hakuniomba, hakuniambia naomba unichukue.
Sasa kuhusu wazazi,
Hakuniambia. Wazazi wake wapo.
na ulienda kuonana nao?
Wapo Ngara, no, nawasiliana nao sana.
Hujaenda kuonana nao uso kwa macho mpaka leo hii?
Sana. Tunawasiliana sana.
Okay.
Kila tukipanga safari vinaingiliana.
Sasa wazazi wake wanajua kwamba mtoto wao amekuja kikazi ama mtoto wao amechukuliwa tu?
Kuna kipindi nilimsend wiki moja nyumbani. Akaenda kukaa wiki akarudi tena.